Yes, bana, it is another beautiful day, nikiwa na maana ya kwamba tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2019. Asante sana kwa wewe ambao umeamua kuichagua channel hii kwa miongoni kati ya channel ambayo inakuwa inakupa habari tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes, kama ndo kwa mara kwanza kabisa unaichungulia hii hapa na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa SUBSCRIBE, muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno, then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza tu. Kufanya hivyo sasa, tana notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Yes, nikukumbushe tu kwamba yesterday ilikuwa ni tarehe 9 by the way ya mwezi wa 3 ya mwaka 2019, ndio siku rasmi kabisa ambayo tulimpumzisha mpendwa wetu, namzungumzia Ephraim Kibonde, mtangazaji aliyekuwa mtangazaji wa kituo cha Clouds Media Group katika kipindi cha Jahazi. Yes, kwa siku ya jana tumeweza kumpumzisha katika makazi yake ya milele pale katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hiki kigumu. Tunaamini kwamba tulikuja kwa mavumbi na tutarejea kwa mavumbi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema kilicho chake atakichukua na sisi ni wake. Kwa hiyo hatuna budi kushukuru kwa kila jambo ambalo linatokea. Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu Ephraim Kibonde mahala pema peponi. Amen. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Yes bwana, mezani leo nimesogezewa story ambayo ni story fulani hivi ambayo inaleta hamasa. Ni story ambayo ukisikiliza by the way wewe mwenyewe unaweza ukawa una enjoy tu, kwa sababu tunaamini hata kwenye vitabu vya dini imeandikwa nendeni mkazaliane ili muweze kujaza ulimwengu, right? Yes, bwana, mimi namzungumzia Nasibu Abdul, msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Ni story ambayo imebase kwake. Tunamfahamu Diamond miaka kadhaa ya nyuma kutokana na mahusiano yake ambayo Diamond alikuwa anapita. Unajua zile alikuwa nao. Diamond ni msanii ambaye amebadilika, hata ukijaribu kuangalia hata ile staili yake ya nywele sasa hivi atuwekee kweli zile staili zake ambazo alikuwa anaziweka kweli. Oh, mapenzi haya yamemfanya Diamond bwana aweze kubadilika kabisa, hata uvaaji wake ni tofauti na kipindi cha nyuma ama yale mahusiano ambayo alikuwa anayapitia. Bwana Diamond tunamuona ametulia kabisa kwa Tanasha Donna, mwanadada mmoja hivi mzuri mrembo all the way kutokea Plus 254, nazungumzia kule Kenya, ambaye pia ni mtangazaji. Lakini huyu Tanasha Donna si mzaliwa wa Kenya, kule anapiga mbanga za media, anafanya kazi za media kule, lakini Tanasha Donna ni mzaliwa wa nje, unajua zile, right. Sasa Tanasha Donna yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, tunafahamu kabisa, na wengi wetu tunasubiria ile tarehe rasmi kabisa ambayo itatajwa kwa ajili ya Diamond kufunga ndoa na Tanasha Donna. Japokuwa kumekuwa na story mingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, ukizingatia Diamond dini yake ni ya Kiislamu, lakini Tanasha Donna dini yake ni ya Kikristo. Kama kumekuwa na competition za hapa na pale, who is ambaye atabadilisha dini kumfuata mwenzie ili waweze kufunga ndoa iliyo rasmi kabisa, unajua zile. Yes, Diamond tunamuona kabisa katika mahusiano yao tofauti tofauti na vile ambavyo Diamond tumemzoea, Diamond wa kuchitichiti, Diamond wa kurukaruka kwa watoto watoto. Diamond alikuwa nao ametulia kabisa katika mahusiano. Hatujui Tanasha Donna kampa nini Diamond Platnumz mpaka kaamua kutulia hivyo. Diamond hatujamzoea hivyo, manyema yule, lakini kwa Tanasha Donna ametulia kabisa. Sasa kitu ambacho kinazungumzwa bwana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ujauzito wa Tanasha Donna, kwamba tunaambiwa bwana wa Tanasha Donna ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Ni story ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikimuelekeza sasa mpenzi wake na Diamond Platnumz Tanasha Donna kwamba ana ujauzito wa Diamond. Kwa soon possible tutegemee kupata watoto kutoka kwa Tanasha Donna Page all the way kutokea plus 254 nchini Kenya kule ambapo anafanya kazi yake ya media. Unajua zile, ikumbuke tu Diamond kwenye mahusiano yake ya kimapenzi alishawahi kudate na watu wengi sana. Wengine ambao tunawafahamu Na wengine ambao tuwafahamu, wapo mastaa na wapo ambao sio mastaa. Unajua zile, kwa wale ambao wanafahamika public kabisa, tunafahamu alianza na mahusiano na Pen, yakaenda yakaenda yakavunjika na hawakubahatika kupata mtoto, right? Lakini pia akaja akakutana na mwanadada Wema Sepetu Sepenga, unajua zile mwisho wa siku mahusiano yameenda yameenda, mwisho wa siku mahusiano yakavunjika, hawakubahatika kupata watoto, right? Wameenda ameenda ameenda, Diamond mara ameangukia South Africa kwa Zari the Boss Lady, ambako kabahatika kupata watoto wawili, unajua zile, right? Oh yeah, wa kike na wa kiume, unajua, oh yeah, lakini Diamond mahusiano yake yakaenda yakaenda yakaenda, mwisho wa siku mahusiano yakavunjika, unajua zile. Diamond akawa mara ahusishwe na mahusiano na Tunda, ahusishwe na mahusiano na Officialini, ahusishwe na mahusiano na wanawake tofauti tofauti ambao wanawake wa bongo bongo hapa, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz akadondokea kwa Tanasha Donna all the way kutokea +244 nchini Kenya kule. So Diamond tunamuona kabisa kwenye mahusiano ya kimapenzi, bwana wao ameamua kutulia kabisa, hatujui Tanasha Donna kampa nini, lakini story ambazo zinazungumzwa bwana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Diamond amempatia ujauzito Tanasha Donna, so ni possible tutegemee kupata mtoto kutoka kwa Tanasha Donna. Je, ni mapacha ama atapata mtoto single tu, wa kike wa kiume? So stick around, endelea kuwa karibu kabisa na channel yako hii pendwa, sitakuwa naendelea kukuletea update kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kwa hili ambalo limeibuka right now la Tanasha Donna kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz. Yes bwana, let me sign out till next time. Bye bye.